Guys, it's us again, Val Kisorio and
Yep. Hirram Kenyo, welcome to the Good Vibes and Inshallah podcast.
KE.
Yeah, how are you guys doing? Mko salama salamini? Pia si tuko poa.
How are you doing?
Niko poa, nimechill na tumbler hapa kama kawaida.
Yeah, and I'm doing well too. I can't complain.
Yeah. Yep.
So yeah, we hope your year has started well.
Yeah, the year is good. Imeanza vizuri. Mi naona ni kama ni mwaka wako, umeandika resolutions?
No, I do have resolutions,
Okay.
but obviously siwezi kushare resolutions.
That was quick. Ah, nilikuwa nauliza tu kama umesha
I think unakwanga sasa hata usipoandika saa zingine unajuanga kwa akili yako by the end of this year these are the things I want to achieve.
I need Oh yeah, sure. By the way.
Obviously sidhani kuna mtu utakaa tu ukitaka kukua nini.
Kuna watu wanaandikanga sasa chini.
Hey, it's okay to write it down. You write to manifest.
Okay, yeah.
So anyway, we'll go straight to our discussion of today. Leo tunaenda kuongelea finances. Finances is one topic yenye people mostly in our communities, maybe in African communities, ethnic communities, when ni very, it's kind of like a taboo topic because people don't like, watu wanaogopa kudiscuss their finances in partnerships, in friendships.
Exactly. Mm-hmm. Yep. Mm-hmm. Yep.
Even like sometimes even parents don't tell you much about your finance, like about financial discipline and stuff. So I'll start with my first thingy. How would you define financial discipline according to you?
Financial discipline.
Mm?
Huh. Before, I think financial discipline is being able to plan before spending. Mi niko na hiyo tabia, I was an impulse buyer kitambo, si unajua?
Mm.
So yeah, financial discipline ni kujua like I need to save this, I need to keep this for maybe transport and eating out maybe na fare
Na pia also bills, most importantly.
fare na kama uko na gari ni fuel, alafu bills na nini expenditure.
Yeah, so according, thank you for that.
So
Me, I feel like according to me also, I'd agree with you, but and I also, I think it's being able to separate the needs, your needs and wants.
yeah. Mm-hmm.
I feel like ukiweza kuseparate hii ni nahitaji maybe school fees, nahitaji maybe rent, this one is I have to put it aside.
Exactly. Nahitaji stima, nahitaji maji.
I need electricity, nahitaji maji.
Yeah.
Hii unaweka kando and you're like, this one I can't mess, I can't tamper with.
This is a must.
Pesa yako sasa unaanza kuwork around your luxury, unaanza kuwork around the remaining amount.
Sema nahitaji kiatu.
Yeah, unataka, you want, or you might need shoes, but saa zingine maybe uko na like 100 pairs of shoes unataka, you want.
Yeah. Like nasema una maybe it's in a work ama something like it's a necessity.
That's what I'm just saying. Ndo nasema you might need shoes or you might want shoes. You might have like 100 pairs. Hiyo kiatu unataka, hiyo ni you want.
Yep.
Ama unataka nguo ingine, but you already have clothes.
Yeah.
So ama luxury, tuseme unataka kwenda vacation, hiyo ni luxury. So that one you work around your remaining amount after your main needs. That's what I believe hiyo ni financial discipline, like being able to balance, find a balance.
We are not expert guys, so make your be flexible.
Yes, sisi si experts, so we're just ini we're just talking about us, like unsolicited opinions from us.
Just yeah. Yep.
Yeah, so being able to separate that na ujue black tax, ka unapeana black tax nini nini, kuseparate hizo boundaries zako and being able to save too, like you mentioned about saving.
Yeah.
So what do you think mtu anafaa kusave aje? Like what do you think ni strategy poa ya mtu kusave?
Mm-hmm. Mi naona because bills kwanza na nini, hiyo ni needs. So unaweza split do yako, mshahara yako nusu unaweka kwa bills and everything, then hizi zingine you split them into two because hizi savings utakuwa unazifanya for bits and pieces, maybe fortnightly or weekly or monthly. Utaweka maybe 20%. I'm just sharing from my point of view, 20% alafu 30% ya eating out, kufuel gari, kufanya ni kwenda transport fare kama una gari, na hiyo 50% nyingine ikuwe ni ya must because those are bills na those are needs, sio wants, kama vitu wenye hauhitaji kama manguo, viatu, kofia.
So that's like the 50-30-20 rule. That's an actual real thing.
Yeah.
So the 50% goes to your needs, 30% inaendaga kwa short term goals. Short term thing is like short term luxuries.
Yeah.
And then the 20 goes to savings, like long term savings.
Ni kama unataka kwenda kula pizza ama unataka kuya vacation kidogo.
Na pia kuna story na investment and maybe businesses.
Yeah.
No, investment si business, by the way. Business si investment.
Business ni pesa yenye umeweka. Business si investment. Investment I think ni,
Stocks, buy stocks and whatever, that kind of thing.
yeah,
Mimi sikufanya business, guys.
ni kama zile za kununua shares na kuweka place.
Siku study business studies, so nilikuwa busy napika. I was cooking in home science.
Ulikuwa unafanya home science. Na home science imekusaidia aje sasa by the way?
Imenisaidia, at least I can stitch, I can cook.
Yeah.
Because remember, I was the youngest.
You can cook chapati.
Yeah, I was the youngest at home, so sikuwa naweza kufanya hizo vitu most of the time practically. Na we also, most of the time kulikuwanga na wasichana wa kazi.
Oh yeah, sure. But nimekufunza funza sana pia hii kupika.
No, you have not. Stop joking, stop lying. Kuna watu wanafikiria hiyo joke yako ni serious. I actually teach you how to cook. Suspect aliweka nyanya, vitunguu, nyanya, anamwagia maji na anatia dania immediately.
Ni shida ni nini? Si bora chakula imechemka.
Immediately.
Si bora chakula imechemka.
Suspect, ukikula samaki yenye suspect anapika hata huwezi kula. So uache kuambia watu hivyo.
I cook that way for me.
Ndio nasema yani suspect.
Yeah.
Sasa uache kusema ulinifunza kupika because we cook in very different ways. So sijui vile ulinifunza. No way you taught me. Na ujue suspect alikuwa hajawahi kula samaki Melbourne, hiyo Australia. Alikula ile ya fish and chips akasikia hii si tamu.
Ah, acha kudanganya watu. Umeanza jaba.
Ni ukweli.
Ah, let's continue.
So pia also setting a realistic budget, I think hiyo ni kitu ingine important.
Huwezi kuwa umeweka budget ya inashinda payslip yako. You live within your means.
Exactly. And living within your means, kuna hii rule moja yenye nilisikia, nililearn, na pia huwa na try ku live by. If you can't afford double the amount, double the cost, you can't afford it.
Yeah. Na hiyo
Huwezi kuwa maybe wanauza hii luxury, tuseme wanauza nini?
mimea.
Wanauza pikipiki. Okay, mimea.
Yeah, I think mimea ndio ni a good example. Juu inasaidia saa zingine.
Hapana, mi si relate.
Aya.
Anyway, tuseme wanauza hii viatu ya $500. This kind of expensive, ama $400 shoes, ama perfume ya $400. Na wewe kwa account yako uko tu na tuseme $600. So you can't afford that marashi at that time ama that pair of shoes because you've only got 400. Utabaki na 200. You don't even have double the amount of 400, unaelewa? Like live within, below your means ama within.
Yeah, so yeah, but kuna watu sasa wanamuanga hata kama ni kufuliza, that's it.
And unasema like that's kind of, according to me, that's not what I would do.
Wanasema
Now that's not smart according to me. Ndio nasema like living, create a budget and live within your means or below your means.
exactly, yeah.
And another thing I was gonna say something about kuishi, oh, affordability pia ya vitu kama rental nini wanasemaga for you to afford rent it has to be 55% off, like 55% ama less, at least 55% ya your total earnings. So for example, you're earning 3000 a fortnight.
Yeah.
So rent yako, kama rent yako ni 55% of what
Yeah, honey.
of that 3000 a fortnight, that you can afford.
Yeah.
If it's like 80%, you cannot afford it.
By the way, yeah.
Yeah, any other thing? Oh, another thing I was gonna ask you about. So that's about, uko na any other point about financial discipline before I go to my next part?
So I saw a research somewhere, someone was saying that when you are 20 years and you save $100 every month, by the age of 65, you'll be having 1 million USD.
Wow, that's smart too.
Yeah, yeah. Can continue.
Inshallah, if we get to your miaka.
Yeah.
Yeah, so and then another thing, what was I gonna say? Madeni pia, like taking loans, being smart in terms of taking loans, if it's the interest is worth it, ama unachukua hiyo loan kufanya nini? 'Cause sasa ukichukua loan maybe kusomesha mtoto ama ukichukua loan kujisomesha, that's an investment, that's worth it. Kuna time itarudi, utarudisha, utaweza kurudisha, utapata kazi na utarudisha.
Na ni
But uchukue loan kununua kitu yenye haitakusaidia.
kwanza currently in Kenya kuna kitu inaitwa Mzinga Pay. Do you know Mzinga Pay?
No.
So you order Mzinga, Ya 2500, alafu atakwambia weka tu deposit ya 500 ama 600, then utakuwa unalipa ile ingine monthly plus delivery, yeah.
Wow, that's crazy. Hiyo ni crazy.
So utakuwa intoxicated, hiyo unaweza kunywa tu 3 days, but utakuwa na deni bado umefuliza mbaya.
Hiyo ni crazy. Ni kama mi sielewi vile gambling ina work, but saa zingine pia ni risk ingine yenye ni hatari.
Mbona? Gambling ile ya SportPesa. Yeah, but kuna watu wako very lucky na gambling.
Like any sort of gambling. But you know, I think ni pesa ya watu yenye mnapeana ndio wengine wanapata. I think that's how it works.
Oh yeah, sure.
Because otherwise hiyo pesa inatoka wapi?
Ya kugamble.
No, yenye wanalipa mtu, yenye mtu anawin.
Yeah, si ni yenye watu wameekelea.
Sasa ndo nasema hivyo.
Yeah.
So ni kukuwa smart about madeni. Like usichukue deni ya maybe kulewa na ama kupiga sherehe. Ama usichukue deni ya harusi. Wa kitu ingine, hizi masherehe. Kama huwezi afford hiyo sherehe at that time, especially in Kenya, usichukue mchango. Si lazima ufanye sherehe kubwa extravagant.
Unaenda na budget yako.
Enda na budget yako. Kuna mtu alikuwa anasema eti,
But unajua saa zingine ni pressure. So saa zingine imagine kuna mtu mwingine mwenye maybe tuseme yeye peke yake ndio dem kwao. Na hii ni sherehe moja tu, like hawajaifanya sherehe ingine na watafanya sherehe ingine. So mtu anaamuanga kuweka effort yake moja hapo, alafu juu anajua this is first and last.
so how about this person will spend your 500,000 ama uombe madeni uspend kwa hiyo sherehe ya siku moja ya watu, unafanyia watu sherehe, na kuna huyu mwingine atachukua hiyo 500,000 anunue nayo land na aanze kujenga nayo nyumba,
Yeah.
ama achukue hiyo pesa anunue nayo kitu, aanze nayo business.
Na shida ya sherehe tena mostly inaweza chemuka na alafu mtu tena hata recover juu atakuwa kwa deep shit.
But kuchemka can happen to anyone. Like we should not, I feel like tusiishi maisha tukishinda tukiogopa kuchemka. Kuchemka whether you fanya a big sherehe or not, it can still happen.
Yeah.
So tusiishi tukiogopa. Watu wajibambe, watu waishi maisha, live life man, have fun. Usiogope ati unaogopa kupenda juu itachemka.
Kujibamba.
It can chemka, ama ati unaogopa kupost, itachemka. Itachemka tu, hata umfiche chini ya mawe, bado tu anaweza kufanya maajabu.
Unaweza ngoja hata ukose
Anakwambia sorry please, I don't like nini publicity. Kumbe anaficha demu yake main asikuone.
Asijue hii mambo.
Na pia unaweza kuwa mnapostiwa na mko wengi. Huyu anaambiwa ni yeye tu amechukua simu yangu akajipost. Weh, ogopa mapenzi.
Mambo ya town.
So anyway, going back to our financial discipline thingy, discussion.
Yeah.
Kuna habits zenye niliona hii talk kwa somebody, habits zenye you would say ni poor but screaming rich. No, like rich. Ha, ha, ha. Poor. Wait, what was the word? Poor but screaming rich. Anyway, mtu watu wenye wanajifanya like mtu anataka kuonyesha standard kwamba yuko ana pesa, but in real sense ana struggle.
But si uta overstretch sana, like uta pretend for how long?
What are ndo nasema, like what are some of those habits?
Faking life.
Yeah, what are some of those habits that we ukiona una feel like this person haezi ku afford, like is struggling but anataka tu kuonyesha standard.
So kuna watu hiyo story na wamakingi tu wakuwe happy. Hiyo kufake.
Ndio kwa maana nauliza what are some of those habits?
Which is Habits kama gani?
Me, I'd say one, mtu alisema eti kuforce, kujaribu ku make sure like when your rich friends are going out ama they're going on vacations and stuff, unashinda ukienda and every time they are the ones that are spending, but you want to go there for the gram, you want to go there and post with them that you're out there, you're outside, but wewe hauna pesa, hau afford hata hizo meals, like ni watu unashindanga wakispend on you.
Oh yeah, sure. Ama watu wamepull up, ama watu wamepull up na ma SUV, umekuja na yako ya haya. Like,
Una haya ndio uonekane.
ni noma.
Kuna ya kuhaya juu yako imeharibika, but kuna ya kuhaya uonekane. Like just live by your means, man.
Yeah,
And if your friends are going out ama if people are going out to party or to have a meal or whatever, na hiyo time hauna do, it's okay to say no.
but that thing is not gonna last for long.
Nini hiyo?
Hiyo like kujifanya una fake, Haya, unafanya nini? Haiwezi.
Of course people get tired.
Kuna place itafika.
Like kuna watu wanashinda wakifanya hivyo, wanaishi kwa madeni, madeni after madeni.
Yeah.
They just circulate, wanaishi kwa salary advance. Because you know there's people, kuna watu wanaweza lipwa salary in advance. So unashinda huyu mtu ako kazi lakini where's their money going? Because pesa inakuja ka imeenda. Child support, I don't know what.
Pote.
Another thing I saw was at people who buy old, like very very old model ya magari ndio tu aonekane anaendesha luxury car.
Vintage.
Not even vintage, like tuseme ananunua gari gani luxury moja? Brand fancy. Give me one fancy brand.
Mercedes.
Tuseme Mercedes, Benz.
Yeah.
Mtu anabuy Benz ya like 1998 ama 2000, 201, 202, 203.
Heri ununue MG, heri ununue MG ya 2023.
Nunua MG ya 2020 hata.
Yeah.
So umenunua hiyo Mercedes Benz ya 1990s ama 2001 ndio tu ionekane ni hiyo brand, like ni jina.
Ni jina tu.
But you can still get a nicer car yenye ni most recent model na bado uendeshe vizuri na bado ikuwe sawa.
I mean.
No.
Na ikuwe economical kwako.
Na ikuwe more economical.
Juu kumaintain kwanza hiyo gari utakuwa unajiumiza juu spare parts ni very expensive, this car is very old.
Na yeah, kabla ipatikane kwanza hiyo old.
Alafu kama kabla ipatikane juu sasa watu wana modernize wakiendelea, then vitu zina change as time goes. Huwezi dhani ati rims zenye zilikuwa huko kitambo zitakuwa zinaundwa brand new za hizi na
Ziko, haziko, maduka zina clear stock. Ni kama hata sahii iPhone ya kitambo haiko sahi. Hizo ndio upate hata hiyo screen ya hiyo iPhone sahii haiko huku. Inaweza kuwa iko countries zingine, maybe huko Kenya ama mahali zinaundiwa. But hapa hakuna.
Ilikuwa na beshte yangu alikuwa na iPhone 5 yenye ilikuwa inazimanga ilikuwa 80%.
iPhone 5.
Inarudi tu, inarudi 79, 78, 76, 75.
Ah.
Lakini sasa juu ni iPhone waya pull up nayo hivi.
Bora tu ni iPhone, bora ka Apple kanaonekana hivi ukipiga tu kamera nini.
Eh, like
Lakini wanaume wanafanyanga hii kitu wanabu mirror selfie.
Wacha nikwambie kulikuwa LD kulikuwa na peer pressure hadi kuna msee Langa alikuwa anauza hiyo sticker ya Apple hapa hivi.
Really, ustick tu kwa simu.
Ilikuwa 50 bob, yeah, ustick tu. Alafu una simu ya iPhone ikiring ya msee, unairecord alafu inaiset kama tududududududu.
Ringtone.
Yeah, so ikipigwa hivi you take your time. Alafu unajua iko na cover ya iPhone then. Yeah, but it's part of that.
The pressure was getting worse.
Yeah, pressure ilikuwa noma, yeah.
But si lazima ukuwe na iPhone. Imagine unaweza kuwa na simu mzuri, Android mzuri na kuliko iPhone ya kitambo yenye ni expensive na qualities you can get better qualities on a more modern phone yenye si lazima ikuwe iPhone.
For real. Unaweza, but unajua like ni jina tu imekuwa kubwa. So kuna watu wana maybe kuna mabeshte yako wako na iPhone wote, then you're trying to fit into that space.
Sasa hiyo ni pressure, like it's not helping, it's not worth it.
Exactly, yeah. Yeah, you're just training for nothing.
Yeah. You go next, any other point?
The other point is that tuko kwa sherehe. Wewe unajua hauna do ingine kesho. Alafu kuliko ununue tu Smirnoff yako ya thao mbili, unataka kununua Hennessy kama wase wengine, ndio tu show off table yako ikue iko na Johnnie Walker ama nini, hizi brand kubwa kubwa.
Mo uonyeshe wasichana, una please mademu.
Eh, like yeah, ku please watu, then kesho asubuhi we peke yako ndio hata utakuwa unapigia msee akutumia thao. Yeah,
Sa hiyo hata labda mzazi wako hata hana hata ya kukula hiyo siku ana struggle.
exactly. Yeah.
Mzazi anateseka na huko huu unafurahisha wasichana wenye hata kesho watakusahau.
Eh, heri ukunywe keg ama county.
Ukaanguka ufaint, ukaanguka hapo uraruke uso, uraruke mapua, ndani hao watu watakuokoa. Ni watu wa kwenu tu watang'ang'ana na wewe hata ukavunjika mguu.
Hakuna. Exactly. You just live within your means na hautakuwa na pressure na hata hautakuwa una feel ni kama una strain by any chance.
I know. Kwanza like being able to say no to a sherehe. It's okay. Imagine hata huwezi feel vibaya. Maybe mtu akiwa younger, like younger age, your pressure ni more, but as you get older, man, I feel like you should be able to say no and it's just okay.
Yeah. Yeah. It's okay. But si lazima, like I think sisi it's our thing though. Kuna wasee wenye wanataka hiyo validation.
What do you mean when you say our thing?
Like it's an African culture. Juu wazungu they don't care.
Validation.
Like anasema kuna watu validation, nimesema kuna watu, but hizi stories za ku show off Kwa club na nini, I think it's an African thing juu wazungu hata hawa care about those shit.
I don't think it's a Wazungu or African thing. I feel like it's a personality thing.
Their personality.
Yeah, it's a personality thing. Because even out here, even in the Western world, kuna watu wana behave hivyo. If you hang out with, like, kuna watu wanapenda kushow off in that way.
Labda Mi sija hang out now, mi natembea na small boys.
So I think, no, like even when you read books or watch movies, you learn about them. Even like, yes, you know, like show or even in the like material yenye mtu na consume. So I was gonna say it's a personality thing.
Oh yeah, you told me.
Na people,
Oh yeah.
You go.
Endelea. You go.
Aya, like people pleasing ni tendency yenye saa zingine mtu anafanyaga na maybe hajui mbona like saa zingine most of the time ni subconsciously, huwezi kuwa unajua mtu ajui ana people please. But if you become self-aware, the more you become self-aware, the more you learn. Now ukiheal yourself.
And people wanatoka kwa different families. Kuna mtu hakuna kitu anaweza inherit kutoka kwao, ni jina tu labda. So unajifunza kujiweka kwa space yako. Juu ukienda na pace ya watu wengine utashangaa kwa outside world wewe peke yako ndio umelose.
Yeah, of course.
Yeah.
So it's just about learning and drawing the boundaries. Na pia kudraw boundaries.
Yeah.
Kudraw boundaries in terms of black tax. I don't know if I've already mentioned this. Si lazima utumie watu mapesa na madola, madola na madola just because they are calling you, just because you went to school with them, just because they are your cousins, just because they are your relatives. Si lazima uspend thousands and thousands on them when you're here struggling we mwenyewe. Juu hiyo wakati utarudi huko, say something happens, uweze urudi nyumbani bila kuweza kurudi huku kwingine, like in the Western world or anything, or ama even in Kenya if you're in Nairobi or whatever, like ukalose kazi hivi, au watu watasema muone alifanya nini akiwa huko, mumuone.
Exactly. Urudi ushago. By the way, no.
Sasa hata watakuwa wanataka story yako.
Anasema hata hakuwa anatuma kakiru akiwa Nairobi, hakuwa anashika simu akiwa Ulaya.
Alikuwa analenga, sasa wao ndo wanashinda wakikupigia usiku na mchana, wao ndo unawafurahisha.
Yeah. You know.
Hata ili usaidie watu wa kwenu immediate.
Mm.
Any other?
Yep. Now I don't think I have any other thing.
All right.
So yeah, all right guys, that was a bit about financial discipline, and yeah, hope you guys are having fun.
Post more on the comment section. Let's learn from each other, because this life is a learning progress.
Post more on the comment section. Yeah,
We never stop to educate each other and to educate ourselves.
exactly. Yeah.
So thank you for staying tuned.
Welcome again next time. Remember to subscribe, ring the notification bell, share and comment. It's the Good Vibes and Inshallah Podcast KE.
Thank you, guys. E. Thank you.
Tell a friend to tell a friend to come here. We have fun, mother. Good vibes. Peace out.